Ona fikra za mtu mweusi ni mbaya, fikra za mtu mweusi sio sahihi. Mtu mweusi hawezi kufanya jambo zuri, limetengenezwa na linaratibiwa na sisi tunalipenda. Mfano mdogo, ndani ya Tanzania tuna ligi ya mpira ya Simba na Yanga na matimu zingine, haina washabiki kama Premier League ya Uingereza. Uongo kweli? Kwa hiyo watumwa, bado sisi watumwa, hatujajikomboa. Kwa nini tumefika huko? Hatukai tukajiuliza, hatukai tukadumisha tamaduni zetu. Mfano mdogo wa tatizo hili, naomba tuwe wa kweli katika swali nitakalouliza. Katika nyinyi wangapi wanajua kabila yao ya kiasili? Nyosheni mkono. Mimi sijui, sinyoshi mkono. Wangapi wanaojua? Wangapi wanaojua? Anayejua nyoshe mkono. Haya, wangapi hawa? Wengi kidogo. Hawa ni wengi, wachache? Maana yake wale wachache tayari hawajui wapi wametoka. Kama hujui wapi unatoka, utajua wapi unaenda? Hujui wapi unatoka, wapi unaenda, mwanao atakwenda wapi? Wewe umetoka kidogo pala palikuwa pana mwangaza, mama anaongea kilugha, unaona upuuzi, wewe hujui, mwanao atakuwaje? Lakini vita hivi vimeanza kupigwa zamani. Wazee wetu walijaribu kupigana katika enzi ya utumwa. Vita kuu ya kwanza ya dunia walipambana, vita kuu ya pili wakapambana. Kufika mwaka 60 mataifa mengi ya Afrika yakapata uhuru. Generation ile walikuwa wanamchukia kweli mzungu kwa sababu madhila yake waliyaona. Mzungu kuona vile akabadilisha style ya kutupiga. Style nyingine tunaitumiwa kila leo, tunatumiwa kila leo na hatutoki katika style hii. Style gani? Ya kuamini imani ambayo hatuijui historia yake. Naomba nisieleweke vibaya, kwa imani mimi ni Muislamu, lakini tulikuwa tuna imani zetu. Katika imani yangu Muislamu, nikiitwa jina kwa mfano, nikiitwa Maneno, nikiitwa jina langu likiwa Maneno, jina langu likiwa Semeni, Semeni, jina langu likiwa Sikitu, tunaambiwaje Waislamu? Watoto wetu tuwape majina mazuri. Watoto wetu tuwape majina mazuri, si ndio tunaambiwa? Sasa semeni maneno, sio majina mazuri. Tungeweza kubaki kama watu wa baadhi ya Afrika Magharibi wamebaki kuwa Waislamu, lakini wana majina yao ya Kiafrika. Pale tungekuwa tumeweza kupreserve culture yetu, tungeweza kuwa tumeudhibiti utamaduni wetu. Tunaanza kupigwa hivyo. Upande wa pili kwa Wakristo ndivyo hivyo hivyo, ndivyo sivyo? Majina mazuri ya kizungu, uongo kweli? Lakini wao utasikia kuna mtu anaitwa Walter, anaitwa Kenwood, tafsiri kwa Kiswahili sio majina yao. Kwa hivyo tuanze kutafakari. Dini kitu kingine, mila kitu kingine. Dini kitu kingine, mila kitu kingine. Siwaambii tusiabudu, lakini dini kitu kingine, utamaduni kitu kingine. Kila ukigusa la utamaduni unaambiwa haramu. Kila ukigusa la utamaduni unaambiwa haramu. Hivyo vita vya kwanza. Vita vya pili mtandao. Vita vya pili vya mtandao. Mtandao kila baada ya muda, hakuna zuri la Afrika. Afrika hatuna jambo zuri. Kila tunalofanya Afrika baya. Sasa hivi kwa taarifa yenu, Tanzania tumeanza kupigwa vita kutokana na msimamo wa rais wetu. Kila baada ya Nigeria, kila jambo lilikuwa Nigeria. Sasa hivi kuna clip imetumiwa na jana na mtu kutoka Uingereza. Kuna dada amerepiwa. Amerepiwa na Mwafrika, mtu mweusi. Na mtu wenyewe anaongea Kiswahili. Katika Afrika hii mataifa mangapi yanaongea Kiswahili? Tanzania peke yetu. Tanzania peke yetu. Lakini accusation, lawama imekuja moja kwa moja, aliyefanya hivi ni Mtanzania.
Umetengeneza media hizi, CNN, BBC, hayo mitandao tunaona WhatsApp, sijui nini, Twitter, sijui nini, sijui zote kwa maslahi yao. Hakuna moja walilodhamiria zuri kwetu sisi. Sasa wakati ni wa wake up call, wakati umefika tuamke, tuangalie tamaduni zetu, turudi majumbani, tujaribu kuanza kuongea lugha kama tunazozijua kidogo. Mke wako kabila lingine, wewe kabila lingine, anza pale, mtoto angalau aweze kurithishwa. Jaribu kuzungumza wakati wa holiday, nendeni kwenu mkatembee. Zamani japokuwa ilikuwa watu wanaenda kutembelea makaburi, siku hizi mnaenda, tunaona mambo ya kipuzi, eh? Ukirudi katika dini unaambiwaje? Waislamu hatukatazi kutembelea makaburi, lakini kuna mambo unaambiwa ufanye, mengi tunaambiwa haramu. Uongo eh? Utamaduni unayo haki ya kurithishwa kama vile unavyoandaa nyumba, gari, kumtengeneza mwanao katika elimu, kumrithisha. Mtoto ambaye hatajijua hatakuwa hana jambo la kujisifia, hatakuwa hana pride, hajui alipotoka, atajuaje anapokwenda? Kwa mchanganyiko wa kutokujielewa katika utamaduni, ndipo tunakuja kukuta changamoto hizi tulizo nazo. Ukiamka asubuhi, nunua magazeti matatu tu, utasikia mtu kabakwa. Jana juzi kuna mtu mwalimu wa madrasa kabakwa Zanzibar na wanafunzi wake, aliyofanyiwa mabaya mpaka amekufa. Binti wa miaka 22. Hiyo imetokea madrasa, mtoto wa kike labda aghlabu, lakini wa kiume walimu wa madrasa wanafanyaje? Watumishi wa dini katika makanisa nayo hayatokei. Wazazi katika nyumba hayatokei. Kubakwa, kukamatwa kwa nguvu, kuingiliwa kinyume cha maumbile yalikuwepo muda mrefu, lakini kipindi cha nyuma yalikuwa na nafuu kidogo. Aliyekuwa anaweza kufanyiwa hayo ni mtu wa umbile fulani, wa umri fulani mkubwa, lakini siku hizi imebadilika. Anatafuta mtoto mdogo wenye umri mdogo. CCM oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Sasa hapo uchungu wa sisi wazazi tunaupata wapi? Kama mtoto wa miaka 6 7 anafanyiwa vituko vya ajabu ajabu. Vituko vyenyewe vinafanywa na mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi unayekaa naye, jirani. Alafu baada ya hapo inakuwaje? Kesi zinakwenda wapi? Ukitaka kuifanya hiyo kesi kumpatia haki yule mtoto inakuwaje? Inapatikana? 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 Kwa nini? Kwa nini haipatikani? Rushwa kipande kidogo tu, lakini kesi ngapi tunazisuluhisha kindugu? Kesi ngapi tunazisuluhisha kindugu? Tunasema aibu. Aibu kwa huyo aliyefanyiwa au aibu kwa huyo aliyefanya? Yule aliyefanyiwa ndio kishafanyiwa. Huyu aliyefanya tukiacha kumwadhibu akienda kufanya kwingine atakuwa kakosea, au sisi wenyewe tumempa fursa? Jumuiya yangu ya wazazi pamoja na chama, nawaomba tuache kuwekea makengeza mambo haya. Mambo haya yanatuharibia jamii. Kama yanawezekana mambo makubwa kama hayo ambayo yule aliyefanywa tendo lile litamharibia maisha yake yote. Mtoto labda miaka 7, 8, 10 kafanyiwa vile, ataishi na miaka 50, 100, atakumbuka lile tendo. Siku atakayokumbuka ataikumbuka ile picha kama imemtokea saa ile ile. Lakini yule aliyefanya tukamwacha kumwadhibu, atakuwa kaona tendo lile kama alienda dukani akaenda kununua kilo ya sukari na kwenda kunywa chai. Hamlioni? Mnaliona hilo? Wajibu wa nani? Wajibu wa nani? Wajibu wa mzazi, wajibu wangu mimi na wewe. Mtoto wa mwanao, mtoto wa mwanao, mtoto wa mwanao.
Wetu hapa wazazi taifa kazungumza jambo. CCM oye! Naomba utulivu. Tumeona tuongee mingine, tusingemwingiza mtu wa polisi hapa mngelala. Tumeona tuongee kitu kingine, alafu wakija watu wao wanamaliza tunaenda kula. Tuondoe akili na fikra kwamba ukizaa mtoto wako basi umekuwa umezaa kipande cha dhahabu. Tuweke picture na tafakari kwamba kila usiloliona wewe mwenzako analiona linalokuhusu wewe, na wewe unaliona linalomhusu yeye. Na vile vile tukae tukiaminiana kwamba mwanao akiadhibiwa na jirani, mwanao akiadhibiwa na mwalimu, mwanao akiadhibiwa na mtu yote, mtu mzima, hawezi kumfanyia bila sababu. Itokee aliyemfanyia hivyo ni yule mtu, na wewe labda una tofauti naye. CCM oye! Lakini leo mwanangu kapigwa, vita vinahamia kwako.